Sikatai kwamba ilikuwa ni eventi ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia Rais Amiri Jeshi Mkuu, ambao unaizungumzia taasisi, peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya Mheshimiwa Rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, au aiweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi tunavyoshirikiana, lakini pia na wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza, hatuwi wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani, wakasema BASATA, wakasema bwana, huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani. Usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama unaposema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana na nifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Nilikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Madamu tupeleke zetu state, Piga simu hapo. Mzee Biden ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tiffah wazungumza na Wakorea. Anyway, natania mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava wa muziki, na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda, itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa mimi naamini nafasi yetu wasanii wa kuimba karibia.
Ile album ambayo uliitoa siku ile ya Samia, bado watu
Albamu imetoka, videos zinatoka, na labda tukokuwa wewe mtu wa mapiano mapiano, Video ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa summer, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo unaona kama tasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo huwezi nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka mitatu, miradi mingapi inaendelezwa. Na watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudance muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi it's time kusikiliza muziki wa Samia.
na huko Tanzania wanasema wanataka kuwa marehemu Komba kwa sababu ile album huyo anakuja mama na chama.
Yote heri inshallah. Yote heri, amin.
Asante, twende brother hapo nyuma.
Okay, nimpongeze Harmonize kwa hatua ambayo amepiga.
Ndio.
Na maswali tu baadhi kulingana na muda unavyoenda. Swali langu la kwanza kabisa ni kwako,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ningependa kufahamu kwa albamu ya Muziki na Samia, Muziki na Mama, imekuletea impact gani? Na swali la pili, inasemekana kwamba ile albamu umelipwa. Je, ni kweli umelipwa? Lakini swali lingine la kuongezea hapo tena, tunaona Sasa katika masuala ya kijamii, kwenye changamoto mbalimbali. Sasa tukija hapa Tanzania tunaona sawa, Mheshimiwa Rais anafanya maendeleo, lakini tunaona kuna changamoto baadhi ambazo kama jamii inapata, kuzungumzia mfumuko wa bei za sukari, umeme.
Ndio.
Hatuoni kwamba wasanii wanaipigania jamii kuiwasilisha au kuwasilisha changamoto za jamii katika serikali. Lakini hapa
Sawa. Naomba labda sio tuishie hapo, tutauliza lingine. Speaking of that, kwanza bana, ama kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na tumuombe Mwenyezi Mungu atulindie, kwa sababu bana Mwenyezi Mungu akiamua bana mambo yatokee yanatokea tu. Ni amani na upendo tulionao. Nataka tukupe hadithi moja ambayo mzee wangu zamani wakati mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga kila siku. Alikuwa anasema hiyo hadithi haikuwa ipiti mwezi, lazima tuhadisie. Alikuwa anasema kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa kwa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Ule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia, usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu anaanza tu, ile matone anaanza tu, chap, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bana, siku moja nyumba za jirani kukaa kuna ugomvi. Nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, wewe unijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani wewe ukifika kesho sio mimi. Yule bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndo nakufundisha uchawi. Leo mvua imenyesha. Akauliza, mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia wewe subiri. Ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamsema jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi wote wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Ndio kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha, kunyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri gombane, mvua inyeshe ili wafundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na ni kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sijui, sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni machinga. Mimi nimekuwa machinga na najua speech ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza kibiashara, kiasi gani anashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo niloishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kikweli nilikuwa na akili timamu nikiwa enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Unaona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanafanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata kija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa. Watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia Ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa.
inawezekana